Historia ya Tabora ni nzuri. Hata ukitaka wanawake wazuri wako Tabora. Ukitaka wanaume wazuri wako Tabora. Nasema uongo wanaume? Nasema uongo wanawake? Kwa hiyo Tabora pako kila kitu. Kwa hiyo tuitangaze Tabora yetu kwa ajili ya maendeleo na kujenga uchumi wa wanatabora. Nataka haya maji yaliyofika Tabora yafike Urambo, yafike Sikonge na yafike Kaliua. Na bahati nzuri kuna saving ya fedha karibu bilioni 20 na ngapi? 23, 25. Hizi bilioni 25 tulizookoa sasa zikaendelee kupeleka miradi kwenye hizo wilaya tatu ambazo nazo zinahitaji maji. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mradi huu tutautunza vizuri. Kwa hiyo napenda sana kuwapongeza makandarasi wote watatu kutoka India, kampuni ya Mega Engineering Infrastructure Limited, kampuni ya Resen na Turbo iliyoshirikiana na Shriram EPC na kampuni ya Afcons iliyoshirikiana na SMC kwa kukamilisha mradi huu kwa wakati, chini ya kampuni ya ushauri ya Wapco Limited ambayo nayo inatoka India. Kama mlivyosikia, mradi ulianza mwezi Agosti 2017 na umekamilika mwezi Februari 2020. Hongera sana kwa wakandarasi wote waliotekeleza mradi huu. Na kutokana na kutekeleza mradi huu vizuri, nimeambiwa kuwa kampuni ya Afcon imepewa zabuni ya kukamilisha mradi wa maji Chalinze ambao utekelezaji wake ulikuwa unasuasua. Napenda pia kuwapongeza Wizara ya Maji. Kwa mwendo huu naona sasa mnaelekea vizuri, kwa sababu miradi mingi ya maji ilikuwa inakwama, inachelewa, lakini naona sasa mmeanza mwelekeo mzuri. Waziri, katibu mkuu na watendaji wote, endeleeni katika spidi hii ili wananchi waweze kupata maji ya kutosha. Ndugu zangu wananchi, azima ya serikali ni kufikisha maji kwa angalau 85% vijijini na 95% mijini ifikapo mwaka 2025. Ili kufikia azima hiyo, tutatekeleza miradi mingi ya maji sehemu mbalimbali nchini. Mathalani kwenye mkoa huu wa Tabora, mbali na mradi huu mkubwa, tumetekeleza pia miradi mingine takribani 50, ukiwemo mradi wa maji wa Igombe na Kaliua ambayo kwa pamoja imegharimu shilingi bilioni 19.5 na kuwanufaisha wananchi 615,817. Aidha, kupitia programu ya malipo kwa matokeo na mfuko wa maji, hivi sasa tunatekeleza miradi 38 yenye thamani ya shilingi bilioni 10.49 kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa huu. Aidha, kwenye bajeti ya mwaka 2020-2021 serikali imepanga kutumia shilingi bilioni 16.5 kutekeleza miradi ya maji kwenye mkoa huu wa Tabora, ambayo yote itakapokamilika itaongeza upatikanaji wa maji hadi kufikia 83% vijijini na 95% mijini. Ndugu zangu wananchi wa Tabora, mbali ya mradi wa maji, leo nimeweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la wagonjwa wa dharura la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, ambao unagharimu shilingi zipatazo milioni 616.3. Kama jiwe lenyewe linavyotekeleza jengo la dharura, sote tunafahamu maana ya dharura. Dharura haipangwi, dharura inakuja bila kupangwa. Hivyo ni wazi kuwa jengo limejengwa lina umuhimu sana. Nimeambiwa kuwa kwa sasa hospitali ya Kitete ina chumba kimoja tu kidogo chenye uwezo wa kuhudumia wagonjwa wawili wa dharura, wakati kwa siku Hospitali hiyo inapokea wastani wa wagonjwa 15 wa dharura. Hivyo basi jengo hilo la dharura ambalo litakuwa na uwezo wa kupokea wagonjwa 50 litaongeza uwezo wa hospitali ya mkoa kuhudumia wagonjwa wa dharura na hivyo kuokoa maisha ya wananchi wengi wa Tabora. Kama mlivyosikia, ujenzi wa jengo hili umefadhiliwa na Mfuko wa Dunia wa Afya, Global Fund. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kuishukuru sana Global Fund kwa ufadhili wa mradi huu pamoja na miradi mingine. Nimefurahi kwenye shughuli hii tunaye mwakilishi wa Global Fund, tunamshukuru sana. Nambari ya mradi wa Global Fund imekuwa ikitusaidia kwenye masuala mbalimbali ya afya, hususan katika kupambana na ugonjwa wa ukimwi, kifua kikuu na malaria, pamoja na ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya. Mwakilishi wa Global Fund, fikisha shukrani zetu. Na hiyo miradi ambayo mnakaribia kuisaini, muisaini mapema ili tuweze kuwahudumia wananchi katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Ujenzi wa jengo hili ni mwendelezo wa jitihada za serikali kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma za afya nchini. Yako mengi yamefanyika na nisingependa kuyarudia, ikiwepo na vituo vya afya 487, maeneo mbalimbali ya kutolea shughuli za afya zaidi ya 1198 na hospitali za mikoa na za wilaya. Haya yote ni matokeo ya kazi nzuri zinazofanywa na serikali mlioichagua katika kuhudumia wananchi wake. Serikali pia imenunua vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 232.1 na kuajiri watumishi wa afya wapatao 14,000 na kupeleka kwenye mafunzo madaktari bingwa wapatao 301. Nimeelezwa changamoto za hospitali ya Kitete. Nimetoa maelekezo nilipokuwa kule hospitalini kwa wizara zinazohusika kushughulikia hizi changamoto zilizopo katika hospitali yetu ya mkoa, ili hospitali hii iweze kutoa huduma zilizo nzuri ambazo zinaendana kweli na hadhi ya mkoa wa Tabora. Na napenda kuwathibitishia ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutaendelea kuboresha huduma mbalimbali katika afya, ikiwa pia na kuangalia mahali palipo na upungufu ili kuhakikisha changamoto hizi zinazopatikana katika maeneo ya Tabora na maeneo mengine zinapatiwa ufumbuzi. Ndugu zangu wananchi wa Tabora, nimekuja kwa ajili ya miradi hii, lakini napenda niseme kwa dhati, Tabora imebadilika sana. Tabora inapendeza sana. Tabora zinajengwa nyumba nzuri sana. Tabora kweli ni Tabora. Napenda niwapongeze sana kwa sababu nina historia ya Tabora. Wakati nikiwa waziri wa ujenzi, wafadhili wote tulipokuwa tukiwaomba pesa kwa ajili ya kujenga barabara za mkoa wa Tabora walikuwa wanakataa, hawakuja Tabora. Na ndiyo maana serikali za wakati huo, awamu ya Mzee Mkapa na awamu ya Mzee Kikwete, zikaamua kutumia fedha za ndani kwa ajili ya kujenga barabara za lami katika mkoa wa Tabora. Ninafurahi kwamba nilishiriki katika kujenga hizo nikiwa waziri wa ujenzi. Sasa kila mahali barabara ni lami, tena lami iliyo nzuri. Na ninajua zimebaki kilomita chache tu za kumalizia barabara ya Chanya Nyaua, kilomita 85. Niwaombe wana Tabora, hizi huduma ambazo zinafanywa na serikali, mabarabara, uwanja wa ndege, maji, umeme na vingine vyote, viweze kuwa chachu ya maendeleo ya wanatabora. Najua hata ile barabara ya kuunganisha mpaka Kigoma zimebaki kilomita 50 kule, nazo zitamalizika, Kazirambwa kwenda Malagarasi, nazo zitatandikwa kwa lami. Niwaombe ndugu zangu wa Tabora, tuzitumie hii miundombinu kwa kujenga uchumi wa wanatabora.
Ninawaomba sana, sasa hivi mvua zinanyesha, tuzitumie mvua hizi kwa kuchapa kazi. Nimefurahi sana kupata maelezo ya naibu waziri ambaye naye ni mwana Tabora kuhusu changamoto ya tumbaku. Ninakushukuru sana naibu waziri, umenifurahisha kweli. Nasema umenifurahisha kweli. Sasa haya uliyoyaeleza yatekelezwe kweli haraka haraka. Ninafahamu hata uzalishaji wa tumbaku utaongezeka, na hii itawapa motisha wananchi wa hapa Tabora kulima tumbaku kwa wingi, na uchumi utapanda zaidi. Kuhusu swala la viwanda limeelezwa vizuri hapa. Sasa ni jukumu la wanatabora kutangaza wawekezaji waje. Sio kazi ya waziri au ya rais tu kuwaleta wawekezaji, ni kazi ya wanatabora wote. Wakina Profesa Mshoro wako hapa, maaskofu wanakutana na watu mbalimbali wa Ulaya wako hapa, mashehe wanakutana na watu mbalimbali wako hapa. Kwa sababu nilikuwa namsikia mkuu wa mkoa anasema hatuna viwanda, kana kwamba viwanda vinaletwa na rais. Kwa hiyo na mkuu wa mkoa watafute wawekezaji. Wabunge mnapokuwa kule muwalobi wawekezaji waje hapa. Hiyo ndiyo kazi ya wanatabora wote. Tunatakiwa tuitangaze Tabora positively, kwamba Tabora barabara zipo, njoo uwekeze. Tabora umeme upo, njoo Tabora. Tabora maji marita mamilioni yako hapa Tabora. Yani tuitangaze sisi Tabora ili hao wawekezaji waje wawekeze hapa Tabora. Na mimi Tabora ninapaona ndio mahali pazuri sana pa kufanya uwekezaji wa njia yoyote. Kwanza Tabora inazungukwa na nchi jirani za Rwanda, Burundi, DRC ni jirani. Tabora unaweza ukafika Tabora kwa njia yoyote unayochagua. Ukitaka barabara unaweza hata ukaamua unakwenda Dar es Salaam au Arusha, ukapitia ya Nzega au ukapitia ya Sherui au ukapitia ya Manyoni Itigi, zote utapita kwa lami. Ni mahali gani hapo? Tabora. Umeme Tabora upo. Ukitaka ndege Tabora ipo. Ukitaka reli ufike Tabora utafika. Na sasa hivi tuko kwenye mpango wa kuleta reli ya SGR mpaka Tabora kwenda Kigoma. Tabora kiko kila kitu. Tabora ni safi.